Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, yaqulu al-Imam Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Ali ibn Abi Talib anasema katika kutupa nasaha juu ya aina gani ya mtu kuishi naye, kuna watu aina mbalimbali. Yaqul: la tuashiru nafsan shabi'at ba'da ju' fa inna al-khayra fiha dakhil, wa ashir nafsan ja'at ba'da ash-shab' fa inna al-khayra fiha asil. Anasema Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, la tuashir nafsan shabi'at ba'da ju' fa inna al-khayra fiha dakhil, wa ashir nafsan ja'at ba'da ash-shab' fa inna al-khayra fiha asil. Na nini maana maneno haya? Anatupa mfano watu wawili, yupi ambaye kama utaishi naye basi mtaweza kwenda naye vizuri? Mtu ambaye kwa mwanzo ile nafsi ya mtu huyo imeshiba baada ya kuwa ameionja njaa siku nyingi, na wala hataki kurudi kwenye njaa. Kwa hivyo nafsi iliyoshiba ikazoea wingi na neema, huyu mtu fa inna alkhaira fiha dakhil, katika nafsi hii kheri ni kitu chenye kupenya tu kikaingia, hakipo katika ndani ya asli ile tokea mwanzo, haipo kama ni asli tokea mwanzo. Lakini aina ya pili ambaye mwanzo anasema usiishi na mtu kama huyu, usikae naye sana, bali mtu wa pili ambaye uishi naye, waashir nafsan jaat baada shibh, ile nafsi ambayo imeingia katika njaa baada ya kuwa ameshiba, imeingia katika maisha ya shida na tabu baada ya kuwa alikuwa tajiri, alikuwa mtu aliyezoea kuwa amejitosheleza katika kila jambo. Baadaye mambo yakabadilika, ikawa ni mtu mwenye maisha ya magumu, maisha ya tabu, ikawa ameshazoea maisha ya tabu. Huyu mtu amepata njaa baada ya kuwa ameshiba, kwa hivyo amejua yote mawili haya. Huyu mtu ukamwona, jua kwamba ana njaa na ni nafsi ambayo inaweza kukaa na watu, mtu ambaye anaweza kukaa na watu vizuri na ilhali yuko katika maisha ya njaa, anayajua maisha ya shibe na maisha ya njaa, na akawa mtu mwema, basi ujue kwamba mtu huyu anasema fa innal khaira fiha asil, khairi ndani ya nafsi kama hii ni ile asli amezaliwa nayo mtu huyo. Kwa hivyo katika hali zote anajirakibisha mtu huyu, akiwa katika raha, akiwa katika shida, mtu huyu madhara atakuwa na tabia nzuri, huyu ndio wa kuishi naye. Lakini yule mtu alopambana na njaa mwanzo, akaja akaona neema, ile neema ikambadilisha, ikawa ni mroho, anapapia tu, halas, nafsi mshazoea kushiba, kheri imeingia baada ya kuwa ile asili yenyewe ilikuwa ni njaa, lakini kheri imekuja imepenya baada kuwa ni mtu wa hali ngumu mwanzo, na hatutaka tena kheri ile imondoke. Kwa hivyo mtu huyu atakuwa ni mtu ambaye hakubali kuja chini ya maisha haya aliyozoea sasa. Kwa hivyo hatakuwa ni mtu mwadilifu na mtu wa insaf bila shaka. Lakini yule mtu aliyeshiba mwanzo akaja maisha ya njaa sasa, ukamkuta bado kashika uzi ule ule, uzi wa uadilifu na uwema na insaf, basi mtu kama huyu ni mtu wa kuishi naye, kwa sababu asili yake ameinukia kuwa na tabia njema. Khairi yake huyu mtu Haitobadilika kwa hali yoyote ile, katika njaa au katika raha. Allahu a'lam. Naam, tukienda katika hikma ya pili, tunachukua sasa hivi hikma ya moja katika maulama wakubwa tabi'u tabi'in, Sufyan ibn Uyayna, akiwa pia yeye ni ustadh wa Imam Shafi'i. Hata Imam Shafi'i amesema lau si Sufyan ibn Uyayna na Malik, basi ingelikwenda zake ikapotea ilmu ya Hijaz. Wengi kina Ahmad ibn Hanbal na wengineo walikuwa katika wanafunzi wa Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna anatupa maana ndogo kabisa mambo mawili ya katika jumla ya vitu ambavyo vinatiwa katika listi ya nini? Albir. Albir, ule wema wote kwa ujumla. Albir, halafu patikana watu wema, alabrar, ina alabrara la fi naim, ambao katika neema wanaenda peponi. Albir, kila amali njema ni bir, lakini hapa anatueleza mambo madogo, labda mtu atadharau kwamba ni katika mambo mema ya kukuchumia thawabu chungu zima, lakini anatufunua macho Sufyan ibn Uyayna kwa kusema katika nasaha yake, anasema bunayya, innal birra shay'un hayyin wajhun taliq wa kalamun layyin. Ya salam, bunayya innal birra shay'un hayyin wajhun taliq wa kalamun layyin. Na maana maneno haya anamnasihi kijana akimwambia, ewe kijana, sikiliza, innal birra, ujue kwamba ule wema ni shay'un hayyin, ni jambo dogo kabisa, jambo jepesi kabisa, kila mtu anaweza kulifanya jambo hili. Mambo haya mawili msiyapuuze, yatakuchumieni thawabu chungu zima. Wajhun tariq, uso wa bashasha, uso wa kutabasam, uso wa kung'ara mbele ya watu unapokabiliana nao. Usionyeshe uso wa kutuna, uso wa kunywea, uso wa kukasirika. Kila unapomwona mtu onesha tabasam, onesha furaha, onesha bashasha iliyokuwa katika uso wako. Uwe mtu ambaye mwenye kukaribisha watu, sio mtu mwenye kukimbiza watu. Kwa hivyo wajhun tariq, uso mwema wa bashasha, wa furaha, wa kutabasam, wa kukaribisha watu ni uso huu. Ukenda ukifatana na kalamun layin, maneno laini, maneno ya kuridhisha, sio maneno magumu, maneno ya kuvutia upande wako, maneno ya kumfanya mtu apende kusikiliza maneno yako, maneno ndani yake mna kheri chungu zima, mna rehma, mna huruma, mna ihsan, mna nasaha, maneno laini mepesi. Watu wengine huwa wanapenda tu kuwafanya mambo ya magumu, lazima atie lake naye mpaka achukize watu. Na wengine hupati neno kwake ila lenye kukufurahisha, neno lenye kufanya uwepesi katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo haya mambo mawili Sufyan ibn Uyayna rahmatullah alayh anasema innal birra shay'un hayyin, bir wema ni kitu chepesi sana, kila mmoja anaweza kukifanya. Uso wako uwe wajhun tariq, maneno yako, ulimi wako uwe na kalamun layin, maneno malaini. Kwa bihadha naktafi, wallahu alam.